Umepata nini? Umepata faida gani nakuuliza wewe mtoto laana soma ka wewe? Umebakia domo pana utafikiri cha ijaba. Haya, umeenda kumwambia yule. Nilikwambia ukamwambie. Nilikwambia ukamwambie. We mtoto, mbona mambo yako yanakuwa kama mtoto wa kike wewe? Hata mtoto wa kike anakuwa na subira. Kwa nini unaenda kumwambia mambo yote yale? Yanakuhusu nini mbwa wewe? Nakuuliza sasa hivi tunaanza kuvunjana hisia na mabuti, nitakuua.
Sasa mikosa yangu liko wapi? Mimi nimefanya vile utaalamu mwenyewe, mambo nayafanya siyapendi. Nazalilika mimi mitaani.
Dadadeki zako wewe. Shetani ibilisi mmoja wewe. Nadhalilika mtaani. Kinachokudhalilisha mtaani kitu gani? Si wewe mwenyewe utaila wako na ungombo wako unajifanya wewe fankulu. Kwa nini wewe unayachukulia juu juu mambo hayakuhusu? Wewe bado mtoto mdogo. Hata ubobo wa shingo huja kutoka shingoni. Usipende kuingilia mambo ya watu wazima. Nyang'au mkubwa wewe. Muangalie devu lake tafikiri sijino wewe. Bahati yako nimekuzaa, lakini ipo siku nitabedua sura yangu, itakuwa kichogo, utaona kitakachokutokea mbwa wewe. Kwa nini unakuwa shetani namna hiyo? Kwa nini unakuwa ibilisi namna hiyo? Wewe unaweza kwenda kutoa siri zangu mimi wewe? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo umechukua ujinga wa babako eh? Niangalie kwanza mima chake kaa vidonda mtoto, nitakung'ofua. Nitakung'ofua.
Mama.
Nitakupiga kichwa mimi.
We Kibaraka, vipi? Umefanikiwa?
Huwezi amini, nimekutana uso kwa uso na Champa.
Champa, hata mimi nilikutana naye.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nitajua la kufanya.
Sawa, na mimi siwezi kukubali, lazima lengo langu likamilike.
Subiri likamilike hili, alafu lako litafuata.
Siwezi kuvumilia tena, lazima jambo langu likamilike.
Cheche kule
Cheche Kofisa.
Kovisaranga.
Kaka Shilanga.
Kila mtu ana mipaka yake. Naona naingilia kwenye mipaka yangu.
Naona nataka kuona sura yangu ya pili.
Siogopi chochote wala lolote. Nimekuja kukupa onyo wewe na watu wako. Msifuatilie mipango yangu. Mkiendelea kunikaidi, nitawafanya kitu kibaya.
Kama unaweza kufanya chochote, fanya kusubiri.
Ah, unaleta jeuri eh? Leo sijakuja kwa ugomvi. Leo nimekuja kukupa onyo. Nikija kwa wakati wengine ndio utajua mimi.
Nastahiki huruma yako, tafadhali nihurumie kama ulivyonisaidia awali. Nilipokuja kwako ukanipa nguvu za kishirikina, nikalipa kisasi kwa Pashambe kwa ajili ya kuniulia mke wangu wa kwanza, lakini nimerudi kwako tena. Nahitaji msaada wako, nirudishe nguvu zangu kama mwanzo, ili nirekebishe pale palipoharibika. Sina kimbilio lingine lolote zaidi yako. Lakini pia unanijua jinsi gani nilikuwa najitoa kwenye kila kitu. Hakuna chochote ambacho nimewahi kuagizwa na sijakitekeleza. Nihurumie, nihurumie, nisaidie, nisaidie mama.
Shida sio kukusaidia, shida masharti.
Masharti? Sasa kama ni masharti, mimi niko tayari kwa jinsi ninavyompenda mke wangu na kwa jinsi ninavyotaka kulipa kisasi juu ya mabaya yote niliyofanyiwa, Mimi niko tayari kwa lolote, hata ukaniambia sasa hivi nifanye chochote, mimi nitafanya chochote eh? Kikubwa tu niambie ni sharti gani hilo nilitekeleze ili nirudi kuwa kama zamani, tafadhali.
Sharti ni moja, umtoe mmoja kati ya hawa wawili, aidha mke wako au mdogo wako.
Mke wangu ama mdogo wangu? Kafara. Sasa mbona kama hilo sharti gumu sana eh? Nampenda sana mdogo wangu. Kwenye dunia hii sina ndugu mwingine niliyobaki naye zaidi ya kwake yeye. Yeye ndio ndugu yangu eh? Na yeye ndo akunizika mimi. Lakini pia nampenda sana mke wangu, na mke wangu kama unavyojua ana kichanga changu katika tumbo lake. Sitamani kupoteza yoyote kati yao. Mbona kijijini kwetu kuna watu hawana faida wengi tu, wako wengi eh? Kuna vijana wanakaa kiasara eh? Hawaeleweki, wanavuta bangi wakina Shoni. Niambie ni watu hata vijana 20, mimi niko tayari. Ukiniambia nitoe vijana 20, 30, mimi nitatoa eh? Lakini punguzie hiyo adhabu, hiyo adhabu ni kubwa mama, mimi siwezi.
Sharti ni hilo hilo moja, utoe damu inayokuumiza.
Nakukumbuka sana mdogo wangu, nakupenda, nakupenda. Unajua kwa mapenzi yangu nisingeweza kufanya kibaya chochote katika maisha yako, lakini nimefanya haya ni kwa ajili ya kulipa kisasi mdogo wangu. Lakini ilinibidi, lakini sikutamani. Nilitamani muda wote nikuone mdogo wangu. Nilitamani muda wote ujivunie mimi kaka yako. Nilitamani mdogo wangu. Sina chaguo. Ili nimalize hili mama. Imenipasa tu. Ila hautopotea katika kumbukumbu zangu. Hautopotea katika maisha yangu. Najua unanisikia na unajua nimefanya hivi kwa sababu gani. Najua kiroho nitakuwa na wewe mama. Leo usiku nitaupata mwili kamili. Nitakachokifanya, naamini hata huko ulipopumzika utalizika katika hili. Nitamaliza mabaya yote ya kijiji hiki kwa nguvu zangu. Sara! Sara!
Kwa hiyo mama mdogo ndio hivyo. Hiyo ndio hali halisi. Ameniambia nisiende kokote nibaki pale na yeye.
Hivyo mwanangu, una akili timamu wewe? Eh? Unawezaje kuishi na mtu ambaye alishakufa? Eti?
Lakini mama mdogo.
Lakini nini? Eh?
Mtu ameshakufa, alafu anakwambia eti ukakae naye pale nyumbani. We mtoto, utakuwa umelogwa wewe.
Lakini hiyo kutokana na ahadi yetu, tulisema hatutotengana mpaka kifo. Sasa mimi nitawezaje kuondoka kumwacha mwenyewe?
Nimekwambia hivi, kuanzia leo utabaki hapa na utaishi hapa. Sijui umenielewa? Na hakuna kwenda kokote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba tu niende kule nyumbani. Kuna vitu alinipa marehemu mama, sijavichukua na unajua siwezi kukaa navyo mbali. Naomba nikavichukue.
Sawa, nenda. Ila nisikusikie sijui umeenda kwa mamako mkubwa au kwa mamako mdogo au si kwa shangazi yako. Nataka uje ukae hapa, uishi na mimi. Sawa?
Hivyo mwanamke una nini? Una nini nakuuliza?
Mume wangu, mimi nimetoka tu hapa.
Umetoka huko wapi ndo tulivyokubaliana? Hivi mbona unanitafuta la rohoni? Au unahisi kwamba mimi sina akili vizuri? Afu mtani mdogo sana. Unahisi usifanye kitu kazani kwamba mimi sitojua.
Hamna mume wangu, mimi nilidondoka tu njiani hapo.
Kutembea wapi? Kutembea wapi? Usinifanye mimi sina akili. Ay, unafanya upumbavu wako na huyo mwenzako mnakota nakota, ina maana kulikuwa hakuna mtu yote kukokota paka kokote. Nakuuliza wewe.
Hamna mume wangu, mimi nilikuwa natembea tu njiani ndo nikadondoka bahati mbaya.
Udondoke wewe nazi. Udondoke wewe nazi wewe. Akokote wewe nazi. Hivi unaniona mimi mjinga eh? Hiyo mimba yako isije ikawa sababu ya kunifanya mimi niende jela wewe. Nakwambia tena hiyo mimba yako isifanye sababu ya wewe mimi kwenda jela mimi.
Mume wangu nisamehe.
Mume wangu nisamee. Sasa sikiliza. Wewe unajifanya una akili sana. Alafu sikia sasa. Wewe umeanza, naenda kuanza na mpumbavu mwenzako afu nakuja kumalizana na wewe mshenzi wewe. Ole wako utoke ndani huko.
Cheche kule.
Cheche kofisa.
Kofi Salanga.
Kaka Shilanga.
Karibu mkuu. Sikutegemea uje wako.
Najua mama yako mdogo anakuja. Unatakiwa utekeleze jambo letu kabla ya tarehe 28.
Sawa mkuu, nitatekeleza wajibu wangu.
Najua unajua cha kukifanya. Nategemea majibu mazuri.
Sawa mkuu. Ila nisikusikie sijui umeenda kwa mamako mkubwa au kwa mamako mdogo au si kwa shangazi yako. Nataka uje ukae hapa, uishi na mimi. Sawa?
Au alichoniambia Champo kina ukweli ndani yake.
This music on yellowtunes.net.
Mume wangu, vipi? Mbona tokea jana upo hivyo? Alafu usemi chochote. Sikuelewi ujue.
Kiukweli mke wangu kuna tatizo, lakini sitamani kupoteza furaha yako.
Maana tatizo hili litakupotezea kabisa furaha yako. Kwa hiyo ni vyema ningebaki nalo mwenyewe tu mke wangu. Ila tu kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Nitarudi kuwa kama awali.
Ni kitu gani hicho? Na kwa nini huwezi kuniambia? We niambie. Sasa usiponiambia mimi nadhani utamwambia nani? Na mimi ndo mke wako, tunalala wote, tunaamka wote.
Nalifahamu hilo mama. Nalijua vizuri sana hilo. Lakini mke wangu, wewe ndiye ninayekupenda. Wewe ndio wa thamani katika maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Ninapolala, ninapoamka, naiona kwanza sura yako. Kabla ya kufanya jambo lolote lile, lazima niione sura yako. Nimuombe Mwenyezi Mungu, ndipo nabarikiwa kwenye utafutaji wangu. Kwa hiyo sitamani kukuona ukiwa kwenye maumivu, umetoka katika mudi, eti kwa sababu nimekuambia ukweli huu niliokuwa nao. Huu ni ukweli wenye maumivu mke wangu. Tafadhali naomba usitamani kujua ukweli huu, kwa maana najua hata ukiujua hautaniamini mama.
Mume wangu, mimi sidhani kama wewe unapenda kuniharibia mimi siku yangu. Na hilo jambo kama unahisi lina umuhimu mimi kulijua, wewe niambie tu, wala hutoharibu siku yangu hata kidogo.
Haya, wahenga wanasemaga mtoto akililia wembe mpe umkate, lakini leo wembe kalilia mtu mzima. Wacha nikupe ukweli usiojificha na ukweli wenye maumivu ni kwamba mamako mdogo sio mtu mzuri kabisa, mshirikina, ni mchawi, tena mchawi mbaya kabisa. Huwezi kuniamini mke wangu, lakini huo ni ukweli.
Yaani nilijua tu. Umeanza vizuri huko kujitilisha huruma, kumbe ulikuwa unaelekea kuitusi familia yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi na familia yangu wote sisi ni wachawi. Umefikia hatua hiyo sasa ya kutudharau kiasi hicho. Au tumechokana kuniambia ndo umeshindwa, umeona sasa utumie njia hiyo.
Nisikilize mke wangu, kula chuma. Sina maana ya kukugombanisha na mamako mdogo ama kwamba ukweli wangu huu ndio utamaliza uchawi wa mamako mdogo. Hapana. Na ndio maana awali sikutaka kukwambia chochote, ila kwa kuwa ulitaka nikwambie, na ndio maana nimekwambia. Ukweli wangu haubadilishi chochote katika familia yenu.
Mimi nilijua kabisa kuna baadhi ya wanaume huwa hawapendagi kabisa ndugu wa wake zao. Na wa kwanza ndo wewe hapo. Yaani umekaa umefikiria huko, umeanza kumtusi mamangu mdogo. Haya, mchawi kaja kukuloga lini wewe? Na una ushahidi gani kama mimi mamangu mdogo ni mchawi? Tusichefuane sasa hivi. Tumeianza siku vizuri, tuimalize vizuri.
Kula chuma mke wangu, iko siku moja utanielewa nini namaanisha.
Kwa nini mama mdogo anang'ang'ania sana nikakae kwake? Sasa naanza kupata wasiwasi. Hapana, siwezi kwenda kwake. Nitabaki hapa hapa nyumbani kwangu. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Lakini siwezi kukaa bila kumpa taarifa. Ngoja nikampe taarifa alafu nirudi.
Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we. Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we. Sema mchawi pumbavu, jinsi alivyofanya lelo, jinsi alivyofanya lelo. Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we.